And it's a relief for parents in Taita Taveta Sub-County following a purchase of an exam printing machine to facilitate enough revision materials and uplift education standards, courtesy of a CDF. Parents will not have to pay the 50 Kenyan shillings for exam, as Hezron Kimari reports from Taveta.
Well, education standards in Taveta sub-county are said to improve after the NGCDF Taveta sub-county purchased exam printing machine worth over 2.5 million. And this machine will be coming along to give a relief to parents who mostly were being asked by head teachers to pay at least 50 bob per student, maybe to purchase exam materials. And we'll be getting an opportunity to hear some of the sentiments or opinions from teachers and also education stakeholders from Taveta.
Na cost yake ni milioni 2 laki 5 laki 525,535. Ni furaha, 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 furaha iliyo kubwa kwa Taveta sub county yetu kwa kupata kitu kama hii. Itamsaidia mama mboga, hakuna tena kulipa shilingi 50 ya kutafuta mambo ya assessment. Ni walimu sasa ambao tuko na walimu mkuu wakiongozwa na quality assurance wetu Bwana Laban, watakuwa wakiangalia zile assessment ziwe to the up standard ile inayotaka. Kwa shauri tunafuatilizia mfumo ulioko sasa ni wa CBC.
Vile amekuwa ni kielelezo katika kupandisha elimu Taveta, tukaona kwa pamoja kama kamati ni vizuri tununue mashini hii ambayo itakuwa imepunguza mzigo kwa wazazi, na naomba walimu na stakeholders wote tushikane mkono kwa pamoja tupandishe elimu ya Taveta, kwa sababu kama ni kifaa ndio hiki basi tumekipata. Tuendelee kushikana mkono watoto wetu wapate elimu ya kutosha, na pia wazazi najua kwa upande mwingine tumewapunguzia mzigo.
Gharama ya print ilikuwa, tulikuwa tunanunua mtihani kutoka kwa maduka ya mitihani ama printers, alafu tunaleta kwa watoto. So wazazi walikuwa wanachanga shilingi 50 50 kwa kila mtoto kwa ajili ya kununua mtihani. Lakini kwa sasa tuna hii machine. Mheshimiwa alisema atanunua printing papers. Kwa hivyo gharama ile ya mzazi ya kuleta shilingi 50 itakuwa haitakuwepo, na watoto walikuwa wanarudi mara kwa mara kurudi kuleta hizi pesa, walikuwa wanakosa. So walikuwa wanakosa masomo mara kwa mara kwa sababu anarudi kutafuta hizi pesa za mtihani. Lakini vile chombo hichi kimefika, haya mambo hayatakuwepo tena.
Elimu chekechea sana sana ni watoto wadogo ambao ni kuanzia umri wa miaka 4 hadi 5, ambao ni PP1 and PP2. Hawa watoto ni wadogo sana kutumwa nyumbani, na tumekuwa tukipata kazi kubwa sana katika kutuma watoto nyumbani kwa sababu ni wadogo na mara nyingi sana tunahatarisha maisha yao. So mara nyingi sana imekuwa tu tukitumia wazazi, walimu wa ECDE wanapigia wazazi simu kuhusiana na ile shilingi 50 ya mtihani, na ilikuwa ifiki kwa wakati unaofaa. Mara nyingi sana tulikuwa tu tunapeana mtihani tukidaiwa na wale ambao wametetea mtihani, kwa sababu watoto na wadogo hawawezi tumwa nyumbani. Kwa hivyo kupata kifaa kama hiki kwa kweli, hasa chekechea, sisi tunasema kwamba tumeshukuru sana.
Ninaamini kwamba matokeo yataimarika, na nauliza tu walimu wachukue advantage, wachukue fursa hii kuhakikisha kwamba vile hawana kazi mingi, kazi imepungukia, wengine waandike kwa ubao, kuhakikisha kwamba pia wamesaidia watoto kuimarisha matokeo katika Taveta, ambapo kusema kweli imekuwa si kiwango cha kuridhisha sana. Kwa hivyo ninaamini kwamba hii ni hatua kubwa na matokeo yataimarika, na hiyo ndiyo mapenzi yangu kama Quality Assurance and Standards Officer na Wizara ya Elimu kwa jumla.
Well, as you have heard from the education stakeholders here in Taveta sub-county, they are hoping through this particular exam printing machine, education standards will be improving. Reporting for KTN News from Taveta sub-county, I'm Hezron Kimari.